Karibu katika makala hii muhimu inayochambua kisa cha kushtua kwenye soka la Tanzania. Leo tunamzungumzia Chota Clatous Chama, kiungo fundi aliyevaa jezi ya Yanga kwa kipindi cha muda kisha ghafla kuamua kuondoka. Lakini je, ni nini kilimpelekea uamuzi huu mkubwa? Je, ni masuala ya pesa, familia ama changamoto za kimkakati? Hebu tuchambue kwa kina. Lakini kama wewe ni wa kwanza kufungua video hii, usiache kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tuwe wa kwanza kupata video zetu pindi ambapo tunakuwa tunazi upload. Ninayelindima katika chaneli pendwa hii ya michezo kiganjani ni mimi Noel Lucas, nikwambie sambamba twende pamoja. Clatous Chota Chama alijiunga na Yanga alikuta timu ikiwa kwenye kipindi cha mafanikio makubwa. Hilo binafsi hatuwezi kulipinga. Kikosi kilisheheni wachezaji mahiri na morali za hali ya juu. Katika misimu yake alitoa pasi nyingi za mwisho, mabao muhimu na alionyesha kuwa ni mshambuliaji muhimu tegemezi. Mashabiki walimpenda, viongozi walimthamini, lakini mafanikio hayo hayakutosha kumzuia asifikirie mustakabali wake. Kwa upande mwingine, presha kubwa ya mashabiki na matarajio ya juu yalikuwa kama mzigo ambao wakati mwingine ulimudu kwa tabu. Kuna ripoti kwamba mara kadhaa alipata majeraha madogo na kuibua hofu ya kudumu uwanjani. Sababu kubwa inayochochea uhamisho wake inahusishwa na masuala ya kifedha. Vyanzo vya karibu vya mchezaji vinaeleza kwamba klabu nyingine ilionyesha nia ya kumsajili iliweka mezani ofa nono mkubwa zaidi, marupurupu ya ziada na ahadi ya motisha za mikataba ya kibiashara. Kwa nyota mwenyewe, familia na majukumu, haikuwa rahisi kupuuzia pendekezo lenye manufaa ya muda mrefu. Zaidi ya hapo, baadhi ya taarifa zinasema kulikuwa na ucheleweshaji wa malipo ndani ya Yanga kwa kipindi fulani, jambo lililowasha moto wa maamuzi. Mbali na fedha, kulikuwa na sababu za kibinafsi. Inadaiwa familia ya Clatous Chota Chama ilikuwa ikihitaji zaidi utulivu na mazingira bora ya maisha nje ya Dar es Salaam. Timu iliyomfuata iliahidi kumsaidia kupata makazi bora na huduma muhimu za familia yake. Pia kama mchezaji mwenye umri unaosogea, Chama anafikiria kuhusu mustakabali wa soka lake kabla ya kustaafu. Aliona kwamba kuhama kungeweza kumfungulia milango mipya ya fursa za uongozi au hata kazi ya ukocha baada ya soka. Wachambuzi wa soka wanasema uhamisho wake ni somo muhimu sana kwa klabu kubwa, kwamba thamani ya mchezaji sio tu uwanjani, bali pia katika namna inavyothaminiwa na kupewa uhakika wa maisha bora. Mashabiki wa Yanga wamepokea habari hizi kwa maumivu na masikitiko, huku wengine wakiheshimu uamuzi wake kama sehemu ya safari yake ya kimaisha. Kwa ujumla, Clatous Chota Chama ameondoka Yanga kwa sababu zilizochanganya maslahi ya kifedha, maisha ya kifamilia na ndoto zake za baadaye. Hii ni kumbusho kwamba soka licha ya kuwa mchezo pia ni kazi inayohitaji maamuzi magumu. Asante kwa kutazama, kusikiliza. Usisahau kutoa maoni yako. Je, unafikiri Yanga walipaswa kupambana zaidi kumweka au ilikuwa sahihi kumruhusu afuate ndoto zake? Tuandikie hapo chini. Lakini jambo lililo la msingi, usiache kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tuwe wa kwanza kuendelea kupata video zetu mpya ambazo mara kwa mara tumekuwa tukizi upload. Ulikuwa nami Noel Lucas katika chaneli pendwa hii ya michezo kiganjani. Asante, muwe na nyakati njema.